Baadhi ya visa katika maisha hutufanya tujitafakari kama tunafanya jitihada zinazotakiwa katika maisha yetu, na moja ya visa hivyo ni hiki cha leo. Nikikueleza habari yoyote kuhusu mwandishi wa kitabu, jambo la kwanza litakalokuja kichwani mwako ni mtu msomi, yamkini aliyevalia miwani fulani ya macho. Na jambo la mwisho kabisa ambalo na imani unaweza usiliwaze kabisa ni kufikiri kuwa mwandishi wa kitabu anaweza kuwa kipofu. Na hili ndilo linafanya kisa hiki kuwa cha kipekee. Ni kuhusu mwanamama kipofu aliyeitwa Trish Vickers ambaye ni mwandishi wa kitabu cha Grandfather's Legacy. Mwanamama huyu akiwa na miaka 55 alipata upofu wa kutoona kabisa. Maisha yake yalibadilika sana, lakini alikuwa na ndoto za kuandika kitabu, jambo ambalo kwa mtu kipofu si jepesi. Lakini Trish aliamua kuanza kuandika kitabu chake kwa kutumia mkono na kalamu ya wino. Inadaiwa Trish alikuwa akitumia kitu kama rubber band ili kunyoosha mistari ya maandishi yake. Alitumia muda wa miaka 6 kuandika kitabu hicho, lakini kurasa 26 za mwisho hazikuonekana, kwani kalamu iliisha wino bila yeye kujua. Lakini kwa msaada wa wataalamu wa maandishi kutoka polisi, almaarufu kama watu wa forensic, waliweza kuchunguza karatasi hizo na kujua maneno aliyotaka kuandika, hivyo kurasa zikakamilishwa. Afya yake ilikuwa mbaya sana, hakuweza kueleza alichoandika, ndio maana polisi ilibidi wafanye uchunguzi wa maandishi hayo. Na Trish mwenyewe alitamani kitabu chake kichapishwe kabla hajafa, hivyo kazi hiyo aliwapa kampuni ya uchapishaji ambao baada ya kujua hali yake waliazimia kuchapisha kitabu hicho haraka sana. Kwa kawaida kitabu huweza kuchukua hata miezi 6 kuandaliwa, lakini wao walitumia wiki 2 tu ili mwanamama Trish aweze kushika kitabu chake. Wachapishaji walikamilisha kazi hiyo kwa wakati na Trish akafanikiwa kushika kitabu chake. Lakini katika siku ambayo kitabu hicho kilitakiwa kuzinduliwa, Trish alifariki dunia. Lakini aliweza kukamilisha ndoto yake ya kukishika kitabu chake, na hivi sasa ulimwengu unayasoma mawazo yake. Je, wewe una sababu gani za kutotimiza ndoto yako? Tafadhali timiza ndoto yako bila kutoa sababu yoyote. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.